Dr. Mo inabidi abadilike. Umeelewa? Abadilike. Asipobadilika mambo atazidi kuwa magumu kwake. Amemsema kuhusu Akaria. Tumesema ameisha. Je, yule jamaa ameisha moyoni? Hiyo moja. Pili, alimsema Mangungu mara ya kwanza. Hii akaisha kama msamaha. Ndio maana pale kwenye press nilimwambia, "Wewe ulikuja kwangu ukaniomba msamaha."
Msamaha, alimtumia ujumbe pale
Alimtumia ujumbe pale pale. Kwa hiyo sasa amekuja amerudia tena. Na ile message kwa mna haja kuionyesha kwenye public.
kwenye media.
Kwa ina maji. Angeona ile angenyamaza kimya. Lakini ile vyombo vya habari afu tunapotoka kesho unaenda kwenye tukio wanaonekana tena ukienda pale kuna mengine utazalisha. Ndio hiyo shida inapokuja. Kwa hiyo akitoka swali likiisha, na mimi nitamuita nitamwambia ajaribu sana kwenye kuzungumza, balansisha. Unajua kuna kujibalansisha mazungumzo, mwingine hawezi. Mwingine anazungumza akiwa na tempo. Mwingine hawezi kujicontrol. Kwenye kuzungumza kunahitaji umakini sana, kwa sababu unapozungumza wanaokusikiliza ni wengi. Kama unasikiliza wengi, uzungumze kitu ambacho watu watakuelewa. Mimi nikwambie, kuzungumza ni kipaji. Usione watu wengine wanazungumza kwenye kwa jua kuzungumza wanajua. Kuzungumza ni uzungumze kitu ambacho hakitaleta madhara mbele anayekusikiliza na kile chombo ambacho unazungumzia. Lile tukio la GB64, unajua siku nyingine alikuwa tofauti na uongozi. Simeelewa, na mimi nilikuwa upande huo kipindi hicho.
Anatofautiana na uongozi.
Walikuwa wanatofautiana na uongozi. Na mimi sikuwa kwenye harakati na mimi nimo kipindi hicho. Basi kipindi kile mimi ndio nilienda kumtoa. Sasa mimi ndio nilikamatwa naye, tukapelekwa Msimbazi, tukapewa kanda maalum.
Sasa hapo ndo unatutobolea sasa.
Sasa watu kwa wajui hiyo kitu. Tumefika kule, mimi nikaambiwa huyu anatoka Jumapili jioni, wewe nenda tu. Nikaondoka.
Wewe ukaachiwa.
Nikaachiwa. Sio kwa sababu harakati na mimi kipindi kile na mimi nilikosea. Sio kwa sababu yule alikuwa kinara zaidi ndio akamweka ndani. Lakini na mimi nilikuwa lazima nilale.
Sasa kuna mwingine hapa anaweza, umeelewesha vizuri, kuna mwingine anaweza akahoji kwa nini GB abaki wewe uachiwe?
Sio mpaka hapo. Sasa ile Jumapili jioni tulipofika pale, akamwambia bwana kamtoeni. Tuenda kule kwa mkuu wa upelelezi naona wa kanda maalum. Akaenda kule akachomolewa. Akaja pale. Tena bahati nzuri akapiga na picha pale pale. Sasa mimi scenario waandishi wa habari walikuwa chini, nikatengeneza scenario kwamba kwa sababu nani alikuja naye, nani huyu Mwalimu Yanga. Nilimpigia simu nikamwambia njoo, umeona bana, kwa sababu tulikuwa tofauti na upande wa Simba.
Mwalimu Yanga.
Sasa ulipofika pale, mimi ndo nilianza kusema hivi, Yanga wamekuja kutusaidia kumtoa nani?
GB.
GB64. Kwa hiyo Yanga hawajahusika na chochote. Ile vitu tunaamua tu kwa. Sasa ndio maana leo mpaka leo wanatembelea ile ile. Sasa ndio siri nakupa hiyo. Kwamba Yanga hawaja kumtoa, hawakumtoa.
Basi na umati unajua kwamba Yanga ndio ambao walihusika kumtoa GB 64.
Hivyo ukweli wenyewe ndio mimi nazungumza sasa, kwa sababu ndio nilikuwa eneo la tukio. Mimi ndio nilibadilisha ile mada, nikamwambia mwalimu sema hivi, sisi ndio tumemtoa, yani Yanga ndio wamefanyaje? Kumtengenezea samani Yanga ili kama ana chochote kule Yanga wampe nani? GB 64.
Na likaenda.
Na likaenda, sio umeelewa? Lakini uhalisia ni kwamba hivyo waliomtoa sio wao. Wale walipumzishwa tu kwa sababu ya ile taharuki kwamba tarehe ikifika atatolewa afu maisha yataendelea. Sasa kuhusu la Dr. Mo. Dr. Mo iko hivi. Dr. Mo kashikashi hizi hazijaanza leo.
Tunajua.
Kuna ile la TFF, umeona bwana? Kuna ile la kwanza la Mangungu, akaomba msamaha, yakaisha, sio umeelewa? Hili la juzi limejirudia. Sio umeelewa mpaka hapo? Hili la juzi limeta nguvu zaidi kitendo cha kuitisha presi. Unajua ukiitisha presi ni kwamba hili swala unalozungumza liko, yani ni swala la umakini sana. Na watu walisikiza kwa umakini. Akaitisha presi mara ya kwanza, mara ya pili. Akaenda mbali zaidi akasema na hata jezi zao, jezi zikitengenezwa sisi na Simba msinunue.
Ndio.
Umeelewa? Na hiyo Simba Day tuachane nayo. Ikaisha hiyo. Kwa wale wenye jezi zao, wale wenye Simba yao wakabaki na ile kitu moyoni. Kumbe katuambia hivi. Siku tatu kabla ya uzinduzi akajitokeza hadharani kwamba anakuja kuomba samaha.
Ni tukio la kuomba radhi.
Kuomba radhi. Sasa kinachokuomba radhi ni taarifa ambayo uliitoa moja kwa moja kwenye umma. Lakini je, wale unaowaambia waliridhia? Inawezekana ilikuwa bado.
Yani sasa wale unawaomba msamaha, je, kwamba wameupokea?
Kwa sababu aliomba wanachama, akaomba na viongozi kwa mnisamehe na nini na nini. Sasa ile alitoa, je, wanachama walikuwa tayari kumsamehe? Inawezekana kwa bado ndo wanatafakari. Bahati mbaya, bahati nzuri ndio ikawa uzinduzi wa nini? Wa jezi, na yeye akaamua kutinga.
Waje.
Na leo kwa kutinga pale anaweza kuongea na waandishi wa habari ya ndani, na akaingia mpaka ndani.
The Superdome Masaki.
Mle ndani wakaingia watu wa kwanza, wakamwambia bwana toka. Akasema nimelipa kiingilio nitatokeje?
Wakaja wengine ndio kwamba naondoka na kuondoka, wakatoka nao. Sasa kwenye kutoka nao sasa ndio tujue kwamba iliishia wapi. Hiyo ndio picha ilivyokuwa mpaka mida hii. Sasa kuna wengine wanasema polisi, wengine wanasema labda yuko nyumbani. Lakini yule tunapomjua akiwa nyumbani lazima post kitu, hawezi.
Lazima ataposti. Na kama unavyosema kwamba Dr. Mo akiwa nyumbani ama hata akiwa kimya lazima ataposti. Nimeangalia kwenye peji yake hapa, hajaposti siku takribani, leo ni siku ya tatu toka hajaposti. Manake uzinduzi ilikuwa ni siku ya Jumapili. Uzinduzi ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo leo ni siku ya tatu hajaposti.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwenye ukumbi hawakumtaka nahisi siku ile. Hasa mengine si ndio sijui sasa kwamba huyu kwa sababu anaonekana alichafua, kwa sababu hilo tukio ambalo linaenda kuzinduliwa ndio hilo hilo lisema kwamba watu wasinunue jezi zake. Umeelewa? Hilo tukio hilo hilo. Ndio maana nakwambia watu walibaki na vitu. Ile kitu labda kwamba msamaha angeifanya labda wiki moja before. Ili hapa katikati upepo, ukisema siku tatu watu bado hawajakaa vizuri. Nakumbuka watu wengine ndio wametoka safarini wamerudi. Umeona bana? Kwa hiyo inabidi likae wale walitafakari ndio liishi. Mimi naishi hili litaisha na maisha yatafanya nini?
Yataendelea
Yataendelea. Hii ni mkoruzano ya kama kawaida kwenye maslahi ya kitu chochote. Kwa hiyo hili na mimi nahisi litaisha na maisha yataendelea na watu wataenda tena. Kwa sababu kwa taarifa ambayo nimeona juzi hataki tena mambo yale malumbano na uongozi kwa jinsi nilivyomuona.
na club.
Sasa na yeye asirudie. Hii kitokea imeisha, asijirudie tena haya mambo tena kuyasema, ya kusema kuwakosoa viongozi sio shida. Kukosolewa ataendelea kukosolewa tu. Unajua ukiitisha press ni kwamba uko serious sana. Press ni kitu kingine. Na kuzungumza hivi ni kitu kingine.
Kwa maana ya kwamba kuita vyombo vya habari,
Vyote vimekaa pale. Ni kitu kingine kabisa. Yaani ile ni kwamba watu ndio wanakuwa. Lakini kizungumza hivi naweza hata baadaye nikasema hii nikafrikiwa. Lakini ukiisha press ni kwamba ulijiandaa.
mkutano na waandishi wa habari.
Waandishi wa habari ndio hiyo ambayo ndio imemleta shida. Na mimi nishamwambia siku nyingi kwamba haya mambo ya harakati yameshapitwa na wakati. Umeona bwana? Sasa hivi ni sawa na nyumbani kwako baba na mama wakigombana, wewe unatoka nje unaenda kutangaza. Simba ndio nyumbani kwako. Na bahati mbaya yeye anajua kwamba maisha yanaendesha kwa kupitia Simba. Sasa kama Simba ndio nyumbani pakitokea matatizo, wewe sasa ndio huku nje usitoe siri.
Kwenye hilo kwenye hiko ulichokizungumza, kuna pointi umeisema hapo kwamba harakati zilishapita, kwa maana kwamba sasa ni nguvu moja.
Tushamaliza na yeye ishaisha yale. Tukashangaa tu wenzetu tena ghafla. Hey!
Sasa hapo hapo wakati unasema sasa hivi ni nguvu moja, kwa hiyo huenda Dr. Mo alikaa akatafakari akaona ni bora sasa aombe msamaha. Tukaona amemwomba msamaha mwenyekiti wana Simba aliwataja pale, na akasema kwa maslahi ya mpira kwamba yeye anaipenda zaidi Simba, basi ameamua kuomba radhi. Sasa mimi nataka kutokana na umri wako kwamba ukizungumza mtu anakuelewa, na hata mimi ukinikalisha chini lazima atakusikiliza, kwa sababu ni kweli umeona vingi kuliko mimi. Mchungaji Dr. Mo ujue alikuwa na sehemu ya watu wake, na mimi nimezungumza na baadhi ya watu wake, labda niseme sio vizuri kuwataja, ambao wao wanasema wanachukizwa na wanaumia. Kwa nini dokta aliamua kuomba radhi? Kwa sababu wao bado walikuwa na msimamo wao, lakini wanachoshangaa amekwenda kinyume na namna ambavyo makubaliano yao yalikuwa.
Wale wanahitaji.
Sasa lakini ni familia ya mpira, ni wanasimba wao.
Hiyo.
Wewe ushauri wako ni
Mimi ni kwamba hivi, unajua kwenye mtazamo kila mtu ana mtazamo wake. Wote hawezi kuwa na mtazamo mmoja. Hata Chama cha Mapinduzi unakiona, wote si wa Chama cha Mapinduzi wale, lakini unakuta wengine wana mtazamo tofauti.
tofauti.
Kwa hiyo kwenye mitazamo hii uaga hai huwezi mkakaa watu wengi afu mtazamo mkaenda pamoja. Na mkienda pamoja hamtafika. Lazima pawepo na watu ambao wana challenge. Si umeelewa? Hasa katika kuchallenge hapo kuna kuchallenge na kuna kuharibiana. Kuna kuchallenge na kuharibiana. Kuna kukosoa na kwingine sio kukosoa. Kwa sababu kuna mwingine anakosoa afu mpaka mwisho mwisho siku anasema ondoka. Kuna mwingine anakosoa anasema mnabidi mjirekebishe, watu wanakuelewa. Lakini ukisema ondoka, maana yake yule hata kama akijikosoa hataki kuwepo pale. Hii ndio inaleta shida. Kuna watu wanashindwa kuzungumza. Mimi nikwambie kuzungumza ni kipaji. Usione watu wengine wanazungumza kwenye kwa jua wanasema kuzungumza wanajua. Kuzungumza ni uzungumze kitu ambacho hakitaleta madhara mbele anayekusikiliza na kile chombo ambacho unazungumzia. Si umeelewa? Sasa kuna watu wanazungumza analeta madhara kwenye chombo anachozungumzia na wale wanaomsikiliza.
Na yeye mwenyewe
Na yeye mwenyewe, alafu bado hujatibu tatizo. Si umeelewa mpaka hapo? Mimi siku moja nilimwambia Msigwa kuhusu Taifa Stars. Nilimwambia nakushauri, nashauri. Huwezi kusema nataka.
Hauna mamlaka
Una mamlaka hayo. Nashauri ikikupendeza.
mheshimiwa.
Mbona akachukua kina Kamwe kina Mediali, ndio ile ukaona ile hamasa ya national team. Ni ushauri nilitoa.
Kama ushauri. Kwa hata hili unavyowaambia viongozi wa Simba kwamba kwa sasa hivi mimi nashauri tungefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ingekuwa ni bora zaidi kuliko hivi unaofanya hivi, timu haiendi. Na wale kule unajua ile ushauri hata mtu inamuingia. Da, ushauri huu.
Na wanasema siku zote ukitaka kumkosoa mtu mkalishe chini, uzungumze naye taratibu.
Ndio hiyo sasa ndio.
Yeye hajui kama unamkosoa, lakini unapotumia njia ya kumuelewesha ama kumuomba, kumbe ndio unamfikishia ujumbe.
Yeah. Sasa ukimwambia hatukutaki tunakupa siku 21, hilo ni tatizo.
Binadamu naye ana tabia kusema tu ngoja tuone.
Ya, wewe tuone sasa, hilo ni tatizo. Nakupa siku 21 wewe umetoka. Hiyo haipo. Hiyo haipo. Ukifanya hivyo unaharibu hata akai kuja, hata kuamini. Hata huyu akiondoka anasema huyu kama aliweza kumpa siku 21 hata mimi atanipa siku 21. Unakosa ile ushirikiano kati na uongozi unaokuja. Kwa hiyo sasa Dr. Mo kinachomsumbua hawezi kujieleza. Hawezi kusema akajua hapa nimesema. Ndio maana kila wakati anaonekana anakosea. Hata swala la national team ile la kusema hatumtaki nani aondoke.
Wallace Karia.
Yesu nani na pale ilikuwa tu kitu kidogo tu kwamba kwa national team mlivyoiona inahitaji mabadiliko. Ifanyike hivi na hivi na hivi na hivi. Yale anamfikia anaona jamaa ametoa wazo na anaweza kakuita. Mkakaa meza moja. Leo kusema ondoka, sasa kuondoka sio solution.
Ngoja tumalizie hapa. Umeongea vizuri, tumalizie hapa. Sasa manake sauti yako inakwenda. Kama shida ilikuwa yeye na viongozi wa Simba wenye mamlaka ambao yeye aliamua kuomba radhi. Wewe kutokana na umri na nafasi ulionayo, viongozi unawashauri nini?
Kwanza, licha kusema viongozi. Kwanza siku ile asingetakiwa aende.
Siku ya uzinduzi hakutakiwa kufika,
Kwanza kufika. Sasa shaomba radhi. Kwanza akakimia.
angekaa nyumbani kusikilizia ule
Sio umeelewa? Ewa. Kwa sababu huwezi kuomba radhi siku moja kabla afu kesho unaenda kwenye tukio lile lile ambalo umelinani. Wale watu bado wana tempo. Kwa hiyo huyu ingebidi atulie ndani ya wiki moja, wiki mbili. Mbona watu wa mpira ni watu wa leo, leo wanasemezana baadaye mambo yanaenda. Tena ligi ingeanza hata Simba Day ingekuwa mambo yako yameenda vizuri. Tena akitoka hapo angemfuata hata huyo kiongozi hata ofisini kwake. Nimekuja kwa mara nyingine. Tena unatoka kabisa na maandiko kwamba msamehe 7 mara 70. Nimekuja kuomba msamaha tena nimeanguka. Watu wanakuelewa ukimfuata pale bwana nimesamehe wanakuelewa. Lakini ile vyombo vya habari afu tunapotoka kesho unaenda kwenye tukio wanaonekana tena ukienda pale kuna mengine utazalisha. Ndio hiyo shida inapokuja. Kwa hiyo akitoka swala hili likiisha na mimi nitamuita nitamwambia ajaribu sana kwenye kuzungumza balansisha. Unajua kuna kujibalansisha mazungumzo, mwingine hawezi. Mwingine anazungumza akiwa na tempo. Mwingine hawezi kujicontrol. Kwenye kuzungumza kunahitaji umakini sana kwa sababu unapozungumza wanaokusikiliza ni wengi. Kama unasikiliza wengi uzungumze kitu ambacho watu watakuelewa. Sasa Dr. Mo inabidi abadilike. Umeelewa? Abadilike. Asipobadilika mambo yatazidi kuwa magumu kwake.
huwezi kushindana na wenye nguvu.
Lazima ubadilike. Na mtu mwingine mfano mimi nikueleza tu haraka haraka. Amemsema kuhusu Akaria. Tumesema ameisha. Je, yule jamaa ameisha moyoni? Hiyo moja. Pili, alimsema Mangungu mara ya kwanza. Hii akakaisha kama msamaha. Ndio maana pale kwenye press nilimwambia, "Wewe ulikuja kwangu ukaniomba msamaha."
Msamaha, alimtumia ujumbe pale
Alitumia ujumbe pale pale. Kwa hiyo tena amekuja amerudia tena. Na ile message kwa mna haja kuionyesha kwenye public.
kwenye media
Kwa ina maji. Angeona ile angenyamaza kimya.
kwamba angeona tu mwenyekiti kanitumia ujumbe angekaa zake kimya.
Angenyamaza kimya. Sasa ile haileti picha nzuri.
Tutaageni,
Wote kitu sio nzuri. Lakini mimi na imani safari ya tatu kwa amejifunza kwa mara nyingine. Hii aache. Kwa sababu naogopa kuna una matukio mengi. Mbona una tukio hili, una tukio hili, una tukio hili, una tukio hilo. Sasa inakuchafulia hata wewe mwenyewe.
lakini una uhakika yupo.
Na yupo, ataenda wapi yupo. Na wakiwa yupo na muda si mrefu ataonekana. Na nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye ana nyota kali ya kupendwa kama yule bwana.
Kwa hiyo akijirekebisha kidogo tu unampa kodi,
Yaani yule bwana isingekuwa hayo mambo anamwandama, angekuwa mbali sana. Kwanza ni mtu ambaye watu wanamwamini kwa haraka. Hiyo moja. Pili, jinsi anavyozungumza anakushawishi. Umeelewa mpaka hapo? Hivyo vyote Mungu kampa. Sasa kinachomchafua ndio hiki. Na hilo ni pepo tu ambalo linamchafua kwamba afanye hivi aharibikiwe.
kwa anahitaji maombi.
Afanye hivi aharibikiwe.
Kwa hiyo inabidi ufanye kazi yako bwana mchungaji.
Ndio hilo sasa. Yaani kwa hivyo lazima nimuombee kwamba arudi katika mstari. Yaani wao wanamharibia. Yaani akitaka kusimama pepo ile inamuingia, sema hivi ili uharibikiwe, anaharibikiwa.
Hapo hutakiwi kuongeza chochote.